Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu 7 Novemba mwaka wa 2022. Siku hii ya leo basi tunauliza swali, na bila kusahau ni kwamba kipindi hiki huwa kinakujia hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya Salma Athman, na kama ujuavyo huwa siku hizi niko na mwenzangu, lakini kabla mwenzangu aingie, ningependa kuuliza ama katika ile mada ambayo tutakuwa tunaizungumza, ili basi mtazamaji wangu mpendwa ama mtazamaji wetu mpendwa mahali popote ulipo uweze kudondosha maoni yako kuhusiana na mada ya siku ya leo. Ni mada ambayo wengi wanasema kwamba inatatiza, lakini tunasema siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai jamani. Hata uwe mgumu vipi, lakini ukiuroweka ndani ya chai unakuwa laini, yani unalainika. Moja kwa moja basi siku hii ya leo tunauliza ni jambo gani ama ni kitu gani, ni dharau gani ambayo umewahi kufanyiwa na aliyekuwa mpenzi wako, ex wako, the so called, wanasema ni ex, wengine wanasema mimi sina ex kabisa, wengine kila mmoja ana fikra zake na mtazamo wake. Lakini wewe mtazamaji wetu wa siku ya leo tunakuuliza ni dharau gani uliofanyiwa na yule aliyekuwa mpenzi wako ama ex wako ambayo hadi sasa unaikumbuka na hutawahi kuisahau. Basi moja kwa moja dondosha jumbe zako hapa, tutakuwa tunasoma na kudadavua jumbe zenu hapa zitakapokuwa zinatiririka moja kwa moja, nikiwa na mwenzangu hapa. Karibu sana.
Shukran.
Aha, kwa niaba ya mtazamaji.
Hi. Hello everyone. Nimerudi. I'm still Ngia Eunice. Yeah, tunasaidia leo kuchambua mada ya leo.
Sijui kama kabla tuendelee ama kabla tuangalie ni kina nani ambao wameanza kutuma jumbe, nikuulize tu wewe, ni jambo gani ambalo umewahi fanyiwa na ex wako likawa dharau kwako mpaka huwezi lisahau?
Aha. Swali gumu hilo.
Swali gumu, ama ni nyinyi ambao mnasema hamna ex?
Hatuna ex. Hapo tu hatuna ex.
Hamna ex, eh?
Hatuna ex.
Ama ulifanywa character development?
Hatuna ex tu.
Hamna ex, eh? Eunice amesema yeye hana ex, lakini mtazamaji wangu najua lazima una mmoja, kwa sababu hapo ulipo hujaanzia hapo. Mimi pale nilipo sikuanzia pale, lakini mimi tukimaliza nitasema ni dharau gani nilifanyiwa kabla tumalize hiki kipindi ama mada hii ya siku ya leo. Lakini moja kwa moja naona hapa kuna mmoja amesema, msiseme jina langu. Lakini anasema demu wake, I mean, demu wangu alinidanganya kuwa anaongea na ex wake, kumbe alikuwa ni jamaa wake. Yaani ni watu wako katika mahusiano, lakini mimi nadanganya, nasema kwamba ex wangu ampigia simu, acha nimsikize.
Naam.
Hello, asemaje? Kumbe yuongea na baby number 2. Sasa huyu mwingine hajui, yeye anajua kwamba ameambiwa ni ex wake, kwa hivyo anampatia muda azungumze na ex wake.
Ni ile mtu una mtu wako lakini mtu wako ako na mtu wake.
Ehe.
Inakubalika.
Yaani uko na mtu wako lakini mtu wako wewe uko na yeye tu.
Ako na mtu wake.
Lakini mwanzo kabla hata tuendelee, anasema kwamba yeye alikuwa anadanganywa kwamba alikuwa anaongea na ex wake, kumbe ni mtu wake mwingine.
Hata nashangaa.
Wewe utakubali vipi mpenzi wako aongee na ex wako?
Nashangaa.
Ukiwa
Juu sasa ni kama nyi pia ni kama huyo pia ako na wake. Juu sasa kama unakubali kila mtu.
kwa hivyo ni kama wote wawili wanaongea na maex wao. Kwa hivyo wewe ongea na wako sahihi, mimi pia wangu bana.
Juu sidhani kuna vile unaweza kubali tu virahisi hivyo ati ni sawa, ni ex wako anapiga sawa.
Ehe. Haya, ongeeni.
Ongeeni. Na uko tu sawa. Maanisha yeye pia ako hivyo hivyo.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo wanapishana nizamu.
Hivyo hivyo. Ni sawa.
Mambo yanafanyika huku nje. Sijui mtazamaji wangu wewe ni gani dharau uliofanyiwa na ex wako mpaka huwezi sahau, ama pia wewe ulikuwa unaambiwa kwamba naongea na ex wangu, kumbe ni mambo mengine. Sijui kama unaweza ona ujumbe mwingine hapo, tuendelee kusoma kadri zinavyotiririka siku hii ya leo. Jamani, mada ya leo ni tamu sana. Ningependa kusikia na kuona watu waliofanyiwa.
Kweli.
Ehe.
Na kuna mwingine yuwasema hapa, sitajua jina pia, alifanyiwa interview na ex wake.
Ehe. Asante.
Unaenda pale kazi, unaenda kutafuta kazi pale, umebeba CV zako, document zako, pale kwa panel unampata yule aliyekuwa mpenzi wako.
Ehe. We.
Na anakuambia haya keti.
Ehe.
Now tell us more about you.
Ehe.
Ya, ni kama hajai kujua, hajai kuona.
Hiyo ndio character development nilikuwa naizungumzia. Kwa hivyo unapata wale wako kwa panel ya interviewees, wanaitwa hivyo, wale ndo ni mmoja ni yule ex wako, na yeye ndo anakuambia tuambie wewe ni nani na ni vitu gani utakavyofanyia hii kampuni.
Naam. Kweli.
Alafu kazi alipata ama ilikuwaje?
Uh-uh.
Ah?
Kazi ya kupata. Okay, thank you very much for coming for your interview. We'll communicate. Hadi wa leo hii anasema anangoja communication. It's been like 3 years down the line.
Anaweza mpigia huyo ex wake akamwambia kuliendaje baada ya interview, ama anaona iliishia hapo, ama anaona aibu.
Ah, sijui. Ah, I think it's an embarrassing situation juu. Inadepend na pia walikuwa wamefanyana nini. Juu sasa kama hakupata kazi ni kumaanisha hapo aligonga tu mwamba kugonga.
We, ilikuwa ni kama, kwa hivyo ni kama alijua, aliona makaratasi yake, akasoma jina, akajua huyu ni Kazungu Kalume na huyu ni alikuwa mpenzi wangu.
Mhm. Akajua, mhm. Ah,
Acha mimi tena akamwambia boss, mimi ndio nitakuwa kwa hiyo panelist, eh?
kweli. Mhm.
Na akasema mimi ndio nitahoji huyo. Kwa hivyo amuonyeshe ya kwamba what a man can do, a woman can do better.
Nakwambia revenge for revenge, eh?
Wewe, hiyo ni kali ya mwaka. Mwingine hapa anaitwa Esi, anasema aliambiwa na aliibiwa na ex wake, aliibiwa yani.
Mhm.
Yani ex wake alimpora.
Mhm.
Owe, yani ex wake aligeuka kama mwizi. Ni mtu ambaye amedate for quite sometimes, alafu akarudi, pengine sijui walipatana kwa bash fulani, kisha baadaye akaona pochi yake imepotea, alafu akamwambia "Ah, niko nayo, nimekushikia."
Mhm. Mhm. Mhm.
Baadaye kidogo kidogo kuangalia, sijui ni 10,000 haziko, ex ameenda nazo.
Mhm. Mhm.
Kamuuliza ni mbona pesa zangu sijaziona? Pesa mi sijachukua. Kidogo kidogo, ah, nimechukua lakini I'll refund hadi kesho. Sasa anasema mi aliniibia juu hakuniambia anachukua, aliniibia.
Mhm. Mhm. Sasa si tunasema inalingana na mlifanyiana nini? Hmm? Maybe wewe pia ulikuwa unakula pesa yake mingi sana.
Kwa hivyo sasa, oh, ni ile fare ambao wasichana wanaikula inaweza kuwa inalipwa,
Sasa amejirudishia pesa yake, kwani kuna dhambi hapo?
na si angesema anataka kulipwa.
Hapana. Mm-mm.
Kwa hivyo ile fare tunaokula kumbe mwisho inakuja.
Aha. Eh, ukipata chance chukua.
Ah, okay.
Jigawe.
Na mwingine hapa anasema ya kwamba anaitwa Modi, anasema alipeana namba nikatumiwa picha zao.
Mhm. Ah.
Yaani ex wake alipeana namba ya simu akatumiwa picha za wapenzi wao.
Aha. Mhm.
Mhm.
Tumesema kila mtu na mtu wake.
Kwa hivyo nataka napeana namba yako mtumiwe picha ambazo mimi na mwenye tuko naye sasa, ndio nini ifanyike?
Mhm. Eh. Mm. Si mjue at least tuna exist na hamuyuko peke yenu kwa hii game.
Aha.
Yeah. So ukinitreat venye unanitreat hapo jua pia mimi.
Na ukisha move on, si unafaa ku move on na maisha yako na maisha yaendelee.
Kweli, lakini sasa ina depend na mahusiano mlikuwa nayo na sasa pia vile relationship iliisha.
Aha.
Si kuna watu inaishanga na in good terms, hata maybe hamkukosana, hamkufanyana mambo mabaya.
Ah. Aha. Aha.
So nikikutumia as in ama nataka ufeel, unaona?
Ufeel kama mi pia kama uliniacha mi naweza kupendwa bado.
Eh. Mm. Mhm. Kweli.
Eh, hiyo ni interesting. Sijui kama kuna nyingine hapo baada ya Modi, kwa sababu naona wengi wanazidi kutuma jumbe zao.
Mhm.
Mhm.
Kuna mwingine yuasema hapa, alidate one of my friends ndo ni feel vibaya.
Mhm. Aha.
Naona ilikuwa kusudi.
Aha, ilikuwa kusudi, ilikuwa afanye kusudi, kwa hivyo akadate rafiki yake.
Mhm. Naam.
We, hiyo nayo inachoma. Like who does that? Mbona udate rafiki yangu basi?
Si maybe hauoni value yangu kwa maisha yako.
Kwa sasa mwanzo na mbona rafiki yangu adate ex wangu for the first time? Like at the first place, kwa sababu mi nafikiri tukiwa marafiki we are more of sisters.
Ah, mhm.
So if we are sisters huwezi date, kule Mombasa tunasema ni shemegi, eh? Kwa hivyo kama ni shemegi yako huwezi fanya kitu na yeye, unafaa kumheshimu instead.
Mhm. We, kuna kitu niliona pale social media, urafiki wa wasichana ati ni kama vile vyombo vya China.
Mhm. Mhm.
Hmm?
Ala, vinaharibika haraka ama vinavunjika haraka.
Yeah, sana.
Kwa hivyo urafiki wa wasichana pia ni hivyo.
Mm. So hakuna vile unaweza, okay, pia sisi mnakosea mahali mna introduce your boyfriends due to your best friends.
Mhm.
Alafu kuna hujui what goes behind, huh?
Lakini pia nafikiri nakubaliana na hiyo kidogo, si kwa sana lakini kidogo. Kwa sababu gani?
Mhm.
Utapata mimi ni msichana.
Mhm.
Mimi sasa niko na yule bwanangu, pengine ni bwanangu mtarajiwa.
Mhm.
Sasa mimi nikija hapa nakwambia Alice, Eunice, oh, nakwambia mimi sijui yule mchumba wangu ameninunulia gari, sijui ameniletea nini, sasa unasikia ni kama ah, huyu sasa.
Mhm.
Ama labda hivyo ndo tunakosea. Kwa hivyo nafikiri pia sisi wasichana tuache kuambia marafiki zetu yale tunayofanyiwa.
Mhm. Kweli. Kweli na ujue pia kama alikukosea si unakuja unaambia rafiki yako, ah, aki alinibore, aliniudhi jana usiku, sijui alifanyaje hivi hivi. So mi najua, ah, kumbe Huyu mtu kuna kitu fulani ana miss. So wewe pia unatumia tactic yako different kumpata.
Kumpata.
Na itakuwa rahisi juu.
Alafu wanawake ni wengi hapa kushinda wanaume.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo utatumia hiyo kama advantage sasa.
Mhm. Yeah.
Ameniambia jana amemfanyia hivi na hivi, kwa hivyo mimi nikifanya hivi I will win his heart.
Mhm. Hapo sasa.
We, kwa hivyo alitembea na ex na rafiki yake.
Mhm. Mhm. Kweli.
Mwingine anasema mada nzuri lakini sikumbuki chenye nilifanyiwa. Ni uzuri pia sikumbuki.
Mhm. Mhm.
Anasema kwamba ni vizuri akumbuki.
Ah, hao wenye wanasema ni uzuri akumbuke alifanyiwa mambo.
Yeye ndo alipigwa character development kushinda yule mwenye alifanyiwa interview.
Ah, kabisa. Yaani amejazana kujazana hata hakumbuki which is which.
Ala, ama alikuwa na maex wengi pia.
Mm. Maybe pia alikuwa na wengi.
Kwa sababu ukiwa na wengi pia huwezi sema ni nani alikufanyia hivi na nani amekufanyia hivi.
Kweli. Kweli.
Na tukizidi kusonga mbele, ni kwamba mwingine anasema sijafanyiwa madharau yoyote mimi. Sidhani kama alikuwa madharau though, after all tukishamalizana tumemalizana. Yaani yeye anasema kwamba anaitwa Chete huyu, anasema tukishamalizana tumemalizana.
Mhm. Mhm.
Si kwamba ati sasa tumemalizana sasa tufanyie akiwa ex ni ex bwana, kila mmoja anafuata shughuli yake.
Lakini si unajua, tunasema kitu alikufanyia mkiwa bado kwa mahusiano, si ndio? So kama mliachana kwa uzuri ni vyema, lakini kuna tu kitu alikufanyia huko ndani ukafeel, we, hii nayo hapana.
Hii nayo imeshinda zile zingine.
Mhm.
Aha, tukizidi kusonga mbele mtazamaji, na pia ni matumaini yangu kwamba unazidi kupata ama na kusikia yale ya wenzako, nawe pia uzidi kudondosha jumbe zako kadri tunavyoendelea. Mwingine hapa anaitwa Mapenzi, anasema mimi sina ex na ex hana nafasi ya kunidharau juu huwa mimi huacha kiuzuri tu.
Mhm.
Ni vile ulivyokuwa unasema ya kwamba inategemea tumeachana vipi.
Naam. Mhm.
Pengine tumeachana kwenda huko, usinisumbue, usinipigie tena, ama tumeblokiana. Pengine tumeachana lakini tukionana mahali naweza kukununulia kofi. Lakini ya kununuliana kofi hapana. Kule kwetu wanasema mavi ya kale hayaachi kunuka.
Eh.
Mkinunuana kofi alafu mkianza kukumbuka zile memories.
Mhm.
Huoni kama kuna kakitu kanaweza fanyika hapo?
Inakuanga hivyo.
Alafu unapata niko na boli ya ex wangu like.
Most of the times juu you people shared something, a vibe, na kama kwanza hamkuachana cha ubaya ile ati mlikosana hiyo. Wa, hiyo nayo mtanyemeleana tu polepole hivyo mnajipata tena.
Inaweza fanyika. Na pengine mtu mwingine ameoa, huyu naye ameolewa, lakini bado kuna vile.
Mhm. Ni hivyo tu, yeah. Yeah.
Aha, kwa hivyo watu pia wawe makini sana.
Mhm.
Wewe mimi naona ma ex pia ni Na mwingine anasemaje hapo pengine?
Kuna mwingine Nyota Salim yasema ex wake alimuaga, yuko kwangu, kumbe yuko Kaloleni kwa jamaa.
Aha, aliaga nafikiri.
Nikidhani. Mhm. Yeah.
Yani mimi niseme naenda juu watu washajua whom I'm dating or whom I'm seeing, eh?
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa niseme kwamba ama mimi naenda kwa fulani.
Kwanza hii jina cousin watu wana overrate.
Oh, sasa mimi naenda kwa kazini yangu, kumbe ni cousin into brackets, eh?
Mm? Naenda kwa cousin yangu. Yeah, cousin.
Sasa kila mmoja anajua kwetu nimetoka nimeenda kwa cousin fulani, Salim kama jina lake.
Mm? Naam. Mhm. Mhm.
Kumbe siko kwa Salim, niko kwa Muhammad ama niko kwa Vincent.
Sasa nimekuambia kila mtu ana mtu wake.
Kwa hivyo hata simu ikipigwa, mbona nani amechelewa?
Mm?
Kumbe hata hajafika, hata sijui yuko wapi.
Mm-mm. Mhm.
Yuko Kaloleni.
Watu wanasema ni cousins.
Cousins.
Yeah, cousins.
Lakini na pia kuna mwingine juzi aliniambia ma cousins wamebikiri sana mabibi zao.
Kweli?
Ah?
Kweli? Ndo hivyo tu.
Umekubali vizuri?
Mhm.
Ala.
Juu nimezisikia. Mhm.
Ah, kwa hivyo mambo yanafanyika huku nje.
Kabisa.
Mwingine anasema ya kwamba alikatia kazini yangu, ile unasema, alikatia kazini yangu hadi akampatia ball, akamuoa, wakazaa watoto wawili, lakini baadaye wakaachana kama nilivyojua hawataendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo alikuwa anawaombea huyo. Lakini kuna jambo ambalo linaitwa karma, watu wanafaa waelewe ya kwamba ukimfanyia mtu kitu kibaya, ujue ya kwamba kibaya pia kitakufanyikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si lazima kikufanyikie wewe, lakini kinaweza fanyikia kizazi chako. Kwa hivyo karma iko na inafanya kazi.
Mhm.
Kwa hivyo huenda ikawa hata si maombi ya Mary, ni mambo yalifanyika na ni karma ikamrudia.
Mhm.
Kwa hivyo yeye anasema alikatia yule kazini yake. We, mi nami sijui nitakufanyaje ukikatia kazini yangu. Mbona kazini yangu? Wanawake wote waoni, kina Eunice hawaoni, wengine waoni, unakatia kazini yangu how?
Ni ngumu, unaweza pata maybe hata walipatana mara moja ama mbili, ile umeenda na cousin yako umemwambia, ndo huyu boyfriend wangu, yuko hivi na hivi, kumbe naye alinyemelea akatafuta maybe namba.
Like.
Wewe uko hapo unadhani uko na boyfriend kumbe, eh, wow, ni complicated.
Kuna shemegi. Wanasema shemegi akivunja akizima taa mayai pia yatavunjwa, kwa sababu unaweza kuwa watembea na hujui watembea wapi, kumbe wakanyaga mayai.
Mhm. Kweli. Naam.
Alafu upate asubuhi stima zikirudi Ni mtoto yuko tumboni, embryo na zygote, alafu kesho kutwa ni baby boy.
Kweli? Sure.
Very sad.
Mhm.
Tuzidi kuendelea, watu wanazidi kutuma jumbe hapa.
Mhm. Kuna mwingine yuasema hapa yaitwa Aisha ati wa kumkopea pesa kwa chama akakosa kulipa. Mm?
Unajua umeniambia mambo ya kukopa pesa, nimekumbuka watu vile alitolewa kwa CRB.
Mhm. Mhm.
Sasa yani alikopea pesa kwa chama?
Mhm.
Oh, ni ile ni ex wako. You normally talk.
Mhm.
So like sasa amekupigia ama amekutext, mi niko na 1 2 3, so nikopee 20,000 kwa chama, ama kama kuna place unaweza pata 20K alafu nitakurefund.
Yeah. Mhm. Mhm.
Unapata mwanamke sasa, lakini wewe nawe unaenda kukopeaje ex wako kwa?
Ah, si mtu ana okay, si nimekuambia ina depend na vile mliachana.
Hapana bwana.
Na unajua pia hujui hujakuwa ukijua intentions zangu lately. Si tuliachana mi nikaenda ukaenda zako.
Kwa hivyo oh,
So hata mi nikinyemelea nikikurudia hujui okay. Kuna tu ile feeling ya juu you shared something. Sawa tu.
Una feel kuna vile una feel eh? Kwa hivyo wale waliosema mavi ya kale hayaachi kunuka huwa ukweli.
Mm. Alafu maybe ina depend na approach. Maybe amekuja amehurumisha nataka kuanzisha business ama maybe kitu ilifanya akuombe pesa ni genuine tu na feel.
Oi.
Aki tu for real, acha tu ni wa. Ha.
Kumbe atapotea na 50K.
Mkopee na mtu anarudisha pesa yenye yote ashai kupeleka out, yenye yote ashaituma fare,
Ala, kwa hivyo ni kama wanajilipia madeni.
yenye yote ashai kununulia nguo, lipa deni.
Ah, now I know, now I know na nitakuwa makini sana.
Mhm. Haya.
Mwingine anasema kuachana sio vita, ni hali ya kawaida na huwa naheshimu maamuzi ya mtu sana. So huwa tumeheshimiana tu na nashukuru sijawahi fanyiwa madharau yoyote.
Ah, lucky.
Lucky, one in a million.
Mm. Ama ni ile tu ashaifanyiwa kitu lakini hajaitilia maanani kuona ni madharau.
Kama ni dharau. Kwa hivyo kuna madharau zingine ni hidden.
Mm. Yeah, kuna zingine tu soft tu.
Zimejificha sasa
Haki, so uki overthink unaona ah, huyu mtu huyu hakunifanyia vizuri.
yaani mtoto umepata tu mmeachana kwa uzuri na bado yuko tu nice.
Yeah.
Ala.
Mhm.
Na mwingine anasemaje hapo kiupande wako?
Ah, kuna mwingine anasema ex wangu alinipea mimba, mimi na dem mwingine hapo at the same time na hatukuwa tunajuana hadi tukazaa.
Ala. Wataita wanakuambia weke mwana. Ati ex wake aliwapatia mimba wawili
Mhm.
na hawakujuana kama mimba ni ya mtu mmoja hadi wakazaa.
Hawakujuana. Mhm. Naam.
Kuzaa hivi mtoto anafanana the same person.
Kama
Kidogo kidogo kuulizana, mtoto wako ni mimba ni ya nani?
huyu anakaa fulani.
Ni ya fulani. Yeye anataja the same person.
Mhm.
We
Nimekuambia kila mtu ana mtu wake.
huu lakini alikuwa ameamua, mbona utapatiaje mimba watu wawili at the same time?
Na kama alikuwa na mipango yake.
Hadi inaitwa ni ovulation pia alikuwa amezipanga akajua kwamba
Eh, anahesabu kuhesabu.
kwa hivyo naenda huku napeana na huku, kwa hivyo wale aliwapatia zawadi.
Mhm. Ana keep track. Twins from different mothers.
Leeni hizo ni zawadi jamani. We lakini yule naye huyo naye sijui nitampatia nambari gani viwanjani 11.
Mm. Huyo ni profesa.
Huyo ni anafanya professionally wise.
Ah, kabisa. Mhm. Professionally. Kabisa.
Okay. Ehe, na mwingine anasema hapa ya kwamba mimi nilichukua namba yake. Sasa huyu anasema ni kama anajisemea ya, like kile alichomfanyia ex wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nilichukua namba yake, lakini amesema sitaje jina.
Mhm.
Nilichukua namba yake nikachapisha kwa pepa nikimuita mganga ambaye anatibu magonjwa tofauti tofauti na nikabandika kila mahali na akaanza kupigiwa simu kwa kusumbuliwa.
Mhm. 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 Ah.
Yaani ex wangu anaitwa nani? Nani mwenye tumesoma message yake hapa? Salim ama mwingine ni Chete.
Uh-huh.
Ex wangu anaitwa Chete.
Mhm.
Sasa si ameniacha, nikachukua nikaenda kwa cyber nikaprint paper zimeandikwa Chete ni mganga wa magonjwa tofauti tofauti, nambari yake ya simu nikaibandika pale, sinaijua, alafu nikabandika kila mahali.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Sasa posters zimejaa huko kwa street, kwa city, kila mahali.
Mhm.
So watu wanaanza unajua watu wana mashida hapa.
Mhm. No. Kwanza maybe kama umeweka mapenzi natatua shida ya mapenzi.
Ewa na kazi.
Shida ya ndoa sijui ni nini. Simu.
Sasa
Ukosefu wa kazi.
akaanza kupigiwa simu sasa.
Uh-huh.
Yaani ile kusumbuliwa ndio ilikuwa inampatia amani. Kwa hivyo huyu ni msichana anasema alifanyia ex wake hivyo.
Na kwani huyu ni kama alifanyiwa kitu akasikia, he? Huyo ni kama angeenda tu amtafute wamweke mahali tu kwa battlefield wapigane vibaya sana juu.
Mpaka wapigane mpaka hasira iishe.
Juu pia naona kutafuta karatasi, that's a waste of time, money and effort.
Cyber printing
Yani tu kubandika tu kila mahali.
we utafikiri mwanasiasa anataka kura.
Kweli.
Tumalize malize, tunaambiwa na mwelekezi wetu kwamba muda unatupa kisogo.
Uh-huh. Naam.
Kwa hivyo tukimalizia, pia kuna mwingine hapa anaitwa Betty anasema mimi alinikana mbele ya mabeshte yangu Kwamba hanijui.
Mhm. Mhm.
Ex wako anasema mimi hata huyu msichana sijawahi muona. Like, who's this? Mi simjui.
Mhm.
Mbele ya marafiki zake, na marafiki zake wanajua they used to date.
Yeah. Watu wako na mauchungu huku nje. Kitu mapenzi inafanyia watu huku hata huwezi elezea. Now what's that surely?
Tumalizie kwa haraka haraka, sijui kama kuna nyingine hapo ambayo imeingia.
Ah, hiyo ya kuna mwingine yasema I accidentally fell in love with my friend.
Ati accidentally?
Vile tu yeah. Inakuanga hivyo, oh shetani, oh nilijipata, oh shetani ni mbaya, sijui nini. Sasa ni accident.
Ala, accident ya kupangwa hiyo.
Yeah. Mhm.
Ala, ni sawa. Kuna mwingine hapa anaitwa Jamila, anasema kuna boyfriend wa ex wake that is.
Mhm. Mhm.
Kuna siku alinitumia picha ya dem amevaa bra na chupi, ati yanionyesha kwamba amependeza.
Mhm.
I felt it cause ni kama aliziforward bahati mbaya kutoka kwa inbox ya aliyemtumia, aka insist amezitoa kwa internet, lakini no, zilikuwa real kutoka kwa mwanamke.
Mhm. Mhm.
So ni ile nitumie nudes, so akatumiwa nudes mtu amevaa bra, alafu bahati mbaya unatumia ex wako.
Mhm. Mhm.
Is it bahati mbaya ama accidentally ama makusudikali?
Si nimekuambia lazima ufeel. Mm?
Kwa hivyo unafanya mtu afeel kile kitu ulifeel wakati akikuacha.
Yeah.
So akamtumia tu alafu akamwambia, ah, lakini anakaa fiti.
Mm.
Ehe.
Sasa si anataka ufeel maybe haukuwa that great ama good enough as such.
Kwa hivyo unanicompare baada ya kuwa tumeachana.
Eh, lazima ufeel.
Wanaume.
Impact lazima uibebe.
Wanaume, wanaume.
Mm?
Mwingine anasema nilimpigia simu, anaitwa Feni Katana.
Mhm.
Anasema mi nilimpigia simu ex wangu akaniuliza ni nani mwenzangu.
Ah,
Ma ex wanapata shida hapa nje we.
kweli.
Nani mwenzangu? Pengine alifuta namba. Don't judge too much.
Don't judge too much na namba umecram 3 years down the line.
It doesn't matter.
It doesn't matter huwezi kuwa umesahau.
Nikimove on, nime move on.
Okay, so unajifanya stranger to that extent.
Aha.
Ati nani mwenzangu?
Aha.
Ai.
Mi yaki hiyo kitu ni mwanzo mi mtu nimpigie simu alafu aniulize nani mwenzangu.
Mhm, mhm.
Hata nakata wasiongei.
Mara hiyo hiyo.
Story inaisha hapo.
Very fast.
Tumalize na jumbe moja hapa ya mwisho, naona imeingia tukimalizia.
Kuna mwingine yuasema hapa, alimnyima retirement benefits.
Kuna retirement benefits kwa relationship, eh?
Nashangaa.
We.
Kuna, okay, wanakaa ni kama waliingia kwa relationship na contract. Tunajaribu hii for 2 years.
Aha. Aha.
If it works, kuna hizo benefits za within the relationship, ikiisha, tuna retire na kuna benefits za retirement. So specifically zenye wanasema sijui.
Sasa akaja akanyimwa.
Mm.
We, naona muda wetu umetupatia kisogo. Nasema asante sana mtazamaji wangu ama mtazamaji wetu mpendwa. Mimi jamani, sijui nitasema siku nyingine kile nilichofanyiwa. We, lakini hapa kuna moja ambayo imenimaliza ni ile ya kufanyiwa interview na ile ya kupewa mimba wakati mmoja.
Mhm.
Yaani hayo ni madharau ya hali ya juu, madharau yaliyokwenda shule.
Kweli.
Sijui hapo mtazamaji wetu mpendwa, sijui kama una yapi ya kusema ama ni yapi ambayo umeweza kufanyia na yule ex wako ama aliyekuwa mpenzi wako wakati ule, na sasa basi amekuwa mavi ya kale. Lakini Waswahili nao hawakuachwa nyuma, wakasema hayaachi kunuka. Mimi langu tu ni kusema kwamba nafikiri kama ni ex, wacha abaki kuwa ex, kwa sababu ma ex ndio wanaovunja nyumba, ndio wanaoharibu ndoa. Kwa hivyo kama umeachana naye, achana naye kwa amani, afate maisha yake. Kama itawezekana, futa namba yake. Wewe yule uliye naye kwa sasa, focus na yeye, kwa sababu yeye ndio maisha yako kwa sasa. Lakini ukisema kwamba oh, naongea na ex wangu, mpaka mchumba anakubali uongee na ex wako, who does that? Ex wako aje asimamie harusi yako kwa nini? Mimi sitaki bwana. Lakini dharau zangu nimesema nitazisema siku nyingine. Lakini asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Nimekuwa wenu Salma binti Athmani na mwenzangu hapa Eunice. Hadi siku nyingine, nawatakia utazamaji mwema. Endeleeni kutazama ya YouTube channel yangu.